Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko ameagiza kuondolewa katika nafasi zao watumishi wanne wa Tume ya Madini walioshiriki mgomo baridi na kusababisha kusuasua kwa zoezi la utoaji wa leseni za uchimbaji madini. Shaban Tole anaripoti.
Waziri Biteko ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati wa kikao na watumishi wapya wa Tume ya Madini wapatao 116, tukio lililoenda sambamba na upokeaji wa magari 36 na vifaa vitakavyotumika katika kukusanya maduhuli ya madini, na kubainisha kuwa amesikitishwa na kitendo cha watumishi hao kuleta mgomo baridi wakidai kulipwa posho.
Nilivyozungumza, kuna maombi ya leseni ya watu yako pending 3410. Wananchi huko wanalia, halafu kuna mtu mmoja yuko makao makuu hapa eti yeye mpaka umwangalie extra. Wao wameshachakata, kazi yao imeisha, yakifika kwenu yanalala. Wateja 3410 wanalia huko wanasubiri leseni, ninyi makao makuu kwa hamtaki kuchakata leseni, kuna mgomo baridi. Sasa naelekeza tu simple, wale vijana wote waliofanya ile kazi wao warudishwe hapa makao makuu, na wale wako makao makuu wapeleke mikoani.
Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Biteko amesema Mheshimiwa Rais amekuwa na imani kubwa na wizara hiyo, hali iliyopelekea kuongeza watumishi na vitendea kazi ili wizara hiyo iweze kuleta tija, na kuwataka watumishi wapya walioajiliwa kwenda kufanya kazi kwa bidii na weledi.
Nikienda mahali fulani unakuta kuna malalamiko ya afisa madini analalamikiwa, na cheki najiuliza ni kweli? Lakini wako wenzenu waliotangulia, maafisa madini walitumia nafasi zao, wao ndio wamejimilikisha leseni, maleseni haya ya kwao.
Kwamba mnakoenda kufanya kazi, mtakakopangiwa vituo, kitu kinachoita tamaa ukisahau na ukikemee kishindo. Sekta hii inataka uzalendo mkubwa.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.